Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa ridhaa yako na kwa kutunza muda, niseme itifaki imezingatiwa. Nimesimama mbele yenu kwa dhumuni moja. Dhumuni lenyewe ni la kutoa shukurani. Ndugu mwenyekiti, umenipendekeza mara mbili kuwa makamu. Mara ya kwanza ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2021 katika mkutano mkuu maalum. Mara ya pili ilikuwa ni tarehe 8 mwezi Disemba mwaka 2022 katika kilele cha kuhitimisha uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi katika mkutano mkuu wa chama chetu wa uchaguzi. Nichukue nafasi hii, ndugu mwenyekiti, kukushukuru kwa dhati kabisa kwa heshima hii ulionipa ya kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu. Heshima ambayo nitaendelea kuienzi katika maisha yangu yote. Nichukue nafasi hii vile vile kuwashukuru wenye viti wa Chama cha Mapinduzi waliotangulia kwa kupendekeza jina langu kwenye nafasi mbalimbali za chama chetu, ziwe za uongozi au za uwakilishi au za utendaji. Nawashukuru vile vile wajumbe wote wa mkutano mkuu ambao wakati wote wamepitisha jina langu. Kama kuna sifa zozote ambazo nimezipata katika utumishi wangu ndani ya chama, basi sifa hizi si zangu. Sifa hizi ni za wana CCM wote, kwa sababu chama chetu si chama cha viongozi, ni chama cha wanachama. Bila msaada wa wana CCM, bila uongozi na imani ya viongozi wangu, nisingeweza kutimiza wajibu wangu kama nilivyoweza kufanya. Ninyi ni mashahidi, nilijitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini niliweza kufanikiwa kwa kiwango fulani. Mahakimu wazuri wa kiwango gani nimeweza kufanikiwa ni ndugu mwenyekiti, viongozi mbalimbali waliokutangulia na wajumbe wa mkutano mkuu na wana CCM wenzangu. CCM ni chama imara. CCM chama kikubwa, kinaheshimika na Watanzania, kimepewa